Ukianza kufanya kitu kwa kile ulichonacho, kinakutengenezea identity, kinakutengenezea alama ya kukujulisha kwenye jamii wewe ni mtu wa aina gani na unafanya nini. Lakini kabla hujaanza, hakuna mtu anakufahamu akusaidie nini. Lakini ukiweza kuanza kwa kile kidogo ulichonacho, unatengeneza njia, ni kama unaonyesha kwamba sasa wewe unaelekea huku. Watu wanaanza kuona, watu wanaanza kusikia kwa jamii ndogo ulionayo. Watu wanaanza kuona kwamba mwelekeo wako wewe labda ni mpiga picha. Kwa hiyo umeanza kwa kutumia simu, lakini mimi nina kamera nyumbani kubwa nilipewa, labda nilipewa hata na wazungu fulani, ipo tu ndani siitumii. Bwana, usitumie simu, chukua kamera hii hapa. Unashangaa unapewa kamera kwa sababu tu wamekuona unaanza, unajishughulisha na kurekodi kwa kutumia simu. Lakini kuna mtu mwingine ni mwanamuziki, anapenda kuwa mwanamuziki mzuri, labda anapenda kupiga vyombo vya muziki. Watu wakifahamu kwamba unapenda muziki, unapenda kupiga muziki, lakini unahangaika, hauna vifaa, hauna gitaa, hauna piano, unaweza kushangaa mtu anakudonate, anakupatia, anakuambia bwana, gitaa hili hapa tumia, ukipata la kwako utanirudishia, au pengine akwambia chukua kabisa. Kwa hiyo ukianza unatengeneza identity, unajitengenezea ni kama jina, unajitengenezea alama ya kwamba wewe ni nani. Kwa hiyo wanaotaka kujiassociate na wewe watakutambua, watakuona unavyo struggle, watakuona unavyohangaika, kwa sababu umeshatengeneza aina ya namna unavyotaka kuwa, utapata msaada ambao hukufikiri mwanzo. Lakini ukifikiria yale ambayo unayakosa tu ukaacha kuanza, hayo unayofikiria yanaweza kuja, hayawezi kuwa. Watu wote tumeanza kwa kutengeneza hiyo signature sahihi. Unatengeneza kwamba wewe ni wa aina fulani, eneo lako ni hili. Kwa hiyo watu ambao wanataka kukusaidia sasa wanajua wewe ni mtu wa aina gani. Ukiwa shuleni ukasema uko form 1, watu wanataka kukusaidia material ya form 1, lakini kwa sababu wamekuona umeingia form 1. Ukienda form 2, watu wanakusaidia material ya form 2. Ndivyo hivyo kwenye biashara. Jiainishe wewe ni nani, jiainishe wewe unataka kufanya nini, alafu ongea. Usiogope kuibia mawazo. Watu wote watu wanakuwa wana kitu alafu wanaficha na kaa nacho, hataki kusema kwamba nikisema wataniibia. Hakuna mtu anaweza kuwa kopi yangu mimi. Hakuna mtu anaweza kuiba kilichoko ndani yangu. Kila mtu anaongea, kila mtu anaongea kwenye mitandao, kila mtu anaongea, lakini identity yangu hamna mtu anaweza kaiiba. Kwa hiyo siwezi kuficha ninachokifanya, ila ninaposema ndo msaada unakuja. Mtu anasema bwana, una rekodi, mbona sijapenda lighting yako, sijapenda mwanga unaotumia, nina taa pale nyumbani, unaweza ukaja ukachukua. Unakwenda unachukua taa, unaongeza mwanga, video inakuwa bora zaidi. Lakini kwa sababu ameona video yako mbovu, alafu ndo anakuambia sasa kuiboresha ile, mimi na solution. Lakini kabla hajaona mwanzo, hawezi kuona namna ya kusaidia. Kwa hiyo pengine hasa tuanze kuonyesha watu watusaidie wapi. Ukianza unaonyesha watu wakusaidie eneo gani, unaonyesha eneo la msaada unalolihitaji. Kwa hiyo anza, badala ya kusema kama mimi nashindwa kuanza kwa sababu hizi mbili tatu, unaangalia vile vitu ambavyo hauna. Anza utengeneze tatizo, watu waone ni wapi waweze kukusaidia.